KTN News, Siaya.
Na viongozi wa mrengo wa Azimio katika eneo la Magharibi sasa wanamtaka Rais William Ruto pamoja na wabunge waliopitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024 kujiuzulu kama njia pekee ya kurudisha amani nchini. Wakiongozwa na naibu kinara wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, viongozi hao wanasema Wakenya hawana imani tena na serikali ya Kenya Kwanza, huku baadhi ya wabunge waliopitisha mswada huo wakiendelea kujificha ili kuhepa ghadhabu ya vijana wa Gen Z. Wakizungumza katika ibada ya mazishi eneo la Emuhaya katika kaunti ya Vihiga, viongozi hao aidha wamelaani mauaji ya baadhi ya waandamanaji wakiitaka serikali kufidia familia zilizopoteza wapendwa wao.
Ruto ajiuzulu. He has failed Kenyans. Na sio Ruto peke yake. Yule speaker wa National Assembly, Mheshimiwa Wetangula, wewe unajua hiyo kitu ilikuwa mbaya, na wewe unakaa hapo, wewe ni speaker, unavaa kuwa referee, wewe ndio unasukuma wabunge ati wapige yes.
Mambo ya maandamano iko ni halali katika constitution yetu. Serikali kuendelesha serikali na mabavu, hiyo hatutaki.
Ruto katika State House anapiga no. Skalimbo. Wale walikuwa nyuma wanapiga fanya namna gani? Wanapiga nini? Makofi. Nimeona leo wakisema kwamba Mheshimiwa Ruto ametuma ripoti kwa National Treasury kwamba wakate budget. Mimi namueleza hivi kwamba bajeti ya Kenya haistahili kuwa 4 trillion. Mungu nikasema hapana. Sitakubali kununuliwa, sitauza watu wangu, lakini kwa niaba ya watu wa Luanda, kwa niaba ya kaunti ya Vihiga, mimi nitakataa ule mswada.
Vijana wa Gen Z.